Kwanza, ufuatiliaji wetu kwa njia ya udhibiti wa vitendo vya rushwa na uchunguzi wa vitendo hivyo umetuwezesha kudhibiti na au kuokoa kiasi cha shilingi milioni 704,191,582, nyumba moja na kiwanja kimoja, zikiwa ni mali ambazo zilichepushwa kinyume na makusudio. Yaani fedha hizi zilikuwa zimetengwa zitumike kwa mradi fulani au jambo fulani, zikawa zimechepushwa. Malipo ya tozo za halmashauri ambayo yalikuwa bado yapo mikononi kwa watendaji yalikuwa hayajawasilishwa. Malipo zidifu yasiyostahili, unakuta kunakuwa na labda na mradi wasimamizi wanapitisha pale na wakandarasi analipwa kwa kiasi ambacho hakiendani na kazi halisi ambayo ilikuwa imefanyika. Fedha ambazo zilikuwa ziko kwenye process zilikuwa zinataka zichepushwe, na makato ya watumishi wa sekta binafsi ambayo hayakuwa yamewasilishwa kwenye mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii NSSF kwa muda mrefu. Kati ya fedha hizo milioni 27 ni fedha ambazo tuliziokoa baada ya ufuatiliaji wetu wa miradi miwili ya maji, mradi wa kijiji cha Goima wilaya ya Chemba na mradi wa kijiji cha Mundemu wilaya ya Bahi, ambapo tulibaini kwamba wakandarasi walilipwa fedha nyingi kuliko fedha kazi halisi ambayo ilifanyika. Hapa pia mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu ya serikali ofisi yake ilifanya ukaguzi, naye akabaini mapungufu haya na alielekeza pamoja na hatua nyingine za kijinai hawa wasimamizi waliosimamia miradi hii na hawa wakandarasi warejeshe fedha. Kwa hiyo ufuatiliaji wetu ukawa umewezesha kurejesha kiasi hicho na bado tunaendelea kuwafuatilia. Pia TAKUKURU mkoa wa Dodoma imekuwa inapokea malalamiko mengi kutoka kwa watumishi aidha wastaafu au ambao wameacha kazi kwa sababu moja au nyingine katika sekta binafsi hapa mkoani Dodoma, kwamba wanapokwenda sasa kule NSSF ili walipwe mafao yao, wanakuta kwamba mwajiri alikuwa hajawasilisha makato yao. Kwa hiyo wanapata kero sababu wanashindwa kulipa fedha zao. Tukafuatilia na kwa kushirikiana na NSSF tumebaini kwamba wale waajiri ambao wanakata hizi fedha kwenye mishahara ya waajiriwa wao halafu wawasilishi, hili ni kosa chini ya kifungu cha 28 cha sheria ya kuzuia mapambano ya rushwa, ni kosa la ubadhirifu. Kwa hiyo katika waajiri 30 ambao tulifuatilia tumeweza kudhibiti kwa kuwawezesha kurejesha NSSF kiasi cha shilingi milioni 214,182,548. Na nitumie fursa hii sasa kuwaomba na kuwaasa waajiri wote wa sekta binafsi hapa mkoani Dodoma kuzingatia taratibu na sheria za nchi na kuhakikisha kwamba wanawasilisha makato wanayoyakata ya waajiriwa wao kwa wakati kule NSSF. Pili, tumekamilisha uchunguzi wa majalada 18 na kufungua mashauri mapya 10 mahakamani yaliyohusu watu binafsi na watumishi wa umma kuanzia ngazi ya wizara hadi ngazi ya serikali za mitaa. Aidha, tumepokea jumla ya malalamiko 210 na baada ya kuyachakata tumeona kati ya hayo malalamiko 108 ndio ambayo yanahusiana na rushwa. Sasa ni wito wangu kwa wakazi wananchi wa Dodoma kwamba tunapotoa elimu kuhusiana na mambo ya rushwa, kuhusiana na wajibu na majukumu ya TAKUKURU, wawe wanazifuatilia elimu hizi, wajifahamu makosa ya rushwa ni yapi, wafahamu kazi za TAKUKURU ni zipi, ili watusaidie, watuletee zile kazi ambazo zinahusiana nasi. Hii itatusaidia kuongeza ufanisi kwa sababu tutajikita katika yale majukumu ambayo tunapaswa kushughulika nayo kisheria. Na tatu, tumeendelea kuwafuata wananchi walipo katika ule utaratibu wa TAKUKURU inayotembea na kusikiliza kero zao zile ambazo zinahusiana na rushwa. Na ofisi ya mkoa na ofisi zote za wilaya zimefanya kazi hii kwa miezi hii mitatu, ambapo kila mwezi tunatenga siku moja maalum ambayo inakuwa ni Jumanne ya kwanza ya kila mwezi kwa ajili ya kuenda mitaani kuwafuata wananchi na kusikiliza kero zao. Lengo hapa ni kuwasaidia wananchi, na kero hizo tunakuwa tunazitatua pale pale zile ambazo zinawezekana kwa njia ya kuelimisha, kwa sababu saa nyingine watu wengine wanakuwa ni elimu tu hawafahamu, kwa njia ya kudhibiti au kuzuia vitendo vya rushwa kwa kuboresha mifumo ya utendaji, na pale ambapo tunaona kuna viashiria vya jinai tunaanzisha uchunguzi. Kwa hiyo ni vyema wananchi wa Dodoma watumie fursa hii, na tunakuwa tunajikita katika swala mahususi kwa kipindi ambacho tunaenda. Kama tunazungumzia ardhi ni ardhi, kama ni TANESCO tunaenda TANESCO kwa wakati huo, ili tuweze kujikita vizuri na kupata suluhisho la matatizo yale ambayo yanahusiana na rushwa. Nne, tunamshikilia Bwana Lucas Matayo Nkini, huyu ana miaka 38, kwa kosa la kujipatia manufaa asiyostahili kinyume na sheria ya kuzuia kupambana na rushwa, ambapo tumepata taarifa kutoka kwa msiri wetu kwamba huyu bwana amekuwa akijipatia manufaa hayo kwa njia mbalimbali, na uchunguzi wetu wa awali ukaonyesha kwamba kuna wakina mama 10 ambao huyu bwana tumepata ushahidi kwamba amekuwa akijifanya kwamba yeye ni mganga na mjukuu wa Babu Miti Mingi wa Kigoma, na kwamba yeye ana uwezo wa kuwasaidia kupata mali mbalimbali, mali nyingi, kwamba unaweka 20 unapata 30 au unapata 100 au kitu kama hicho. Sasa uchunguzi wetu wa awali umeonyesha kwamba huyu bwana anaonyesha kwamba anawadanganya atawapatia mali hizo maradufu kwa vile vitu ambavyo amempa, na amekuwa kwa kina mama wengine, kwa baadhi yao kama sharti la kuwasaidia, amekuwa akiwataka kingono, na amekuwa akifanya uhalifu huo hapa Dodoma, Kilimanjaro na Arusha. Na hadi sasa tumepata ushahidi wa huyu bwana kujipatia shilingi milioni 105, viwanja viwili, mashamba mawili, vifaa vya kielektroniki na furniture. Na baada ya kumkamata amekiri makosa yake na amewataja washirika wenzake katika uhalifu huo. Wa kwanza akiwa ni Bwana Hussein Hamisi Mvungi, huyu ana miaka 44, mkazi wa Himo Kilimanjaro, ambaye naye tumeshamkamata, naye amekiri kwamba uhusika wake katika uhalifu huo. Na vile vile wamemtaja Bwana John Gabriel Munuo, mkazi wa Sanyajuu Siha, na huyu bwana hatujampata. Na kwa kupitia hadhara hii kwa kweli ninamuomba, ninamtaka aripoti kwenye ofisi zetu zozote za TAKUKURU popote pale alipo kabla rungu kali la TAKUKURU halijamfikia. Hatua stahiki za kisheria zitachukuliwa kwa hawa watuhumiwa kulingana na ushahidi pale ambapo mara baada ya uchunguzi wetu kukamilika. Mwisho, kumekuwa na tabia na tumekuwa tunapata sana malalamiko ya watu ambao wamepigiwa simu na watu wanaojiita maafisa wa TAKUKURU wa mkoa wa Dodoma. Wamekuwa wanapigia simu watu labda wako Mara, wako Mtwara, sehemu mbalimbali za nchi, wanawaambia waje Dodoma. Saa ingine wanataja majina yetu au wanataja majina mengine, wanajifanya kama ni maafisa hapa, jambo ambalo sio sahihi. Hawa watu ni matapeli, wananchi wasihadaike. Kuna watu ambao wametolewa huko, wamekuja paka huko, lakini wengine angalau wamekuwa wanaenda kwenye ofisi zetu kuulizia, au wengine wanapiga simu. TAKUKURU haifanyi kazi hivyo. Tukikuhitaji kama uko wilayani, tutatumia ofisi yetu ya wilaya kukuita, wala sio kwa njia hizo. Huyu anayefanya kazi hivyo, huyo ni tapeli, huyo sio afisa wa TAKUKURU, na kama ni afisa wa TAKUKURU, huyo sio mwenzetu. Tafadhalini tujiridhishe tunapoitwa, tusikimbie tu kutoka huko kuja hapa Dodoma. Na wengine wanawataka watumie fedha kwenye simu au kwenye akaunti zao za benki. Huko ni kutapeliwa, huko ni kuibiwa. Ni vyema ujiamini. Kama wewe ni mtendaji, wewe ni afisa, ni mtumishi wa umma au mtu mwingine yoyote, kama wewe ni msafi, hata huwezi kudanganya danganya mambo kama haya. Lakini jiridhishe, piga simu namba 113 kuulizia. Usitoke huko kuja huku. TAKUKURU haifanyi kazi hivyo, na TAKUKURU haitozi fedha yoyote katika huduma yake. Huduma zetu ni bure. Sisi ni taasisi ya serikali ambayo haitozi mapato yoyote kwa wananchi tunapotoa huduma. Kwa hiyo tafadhalini tuzingatie hilo, tusitapeliwe. Tupeni taarifa ili tuwasaidiane kuwadhibiti hawa watu ambao wanatuchafua na wanaichafua serikali. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza.